OSTV kwa ajili yako.
Habari mtazamaji wa OSTV Tanzania, hongera sana kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kama bado haujafanya hivyo, fanya kujiongeza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na leo hii nimekuletea makala fupi kukuonyesha baadhi ya nyumba zilizojengwa kiubunifu sehemu mbalimbali hapa duniani. Tunafahamu nyumba inapaswa kuwa na nafasi takatifu, mahali ambapo unapojisikia salama na huru kuwepo na unaweza kupumzika mwisho wa siku hata ukiwa umechoka vipi. Nyumba hii ya kwanza kukuonyesha kwa siku ya leo ipo ndani ya mlima. Kuna kioo cha mviringo kinachokukaribisha baharini. Nyumba ya pili, ukuta wa nyumba hii uliojengwa na saruji unakupatia mandhari ya kisasa ya uwazi wa jangwa. Na nyumba ya tatu, paa la nyumba hii inafanya kuwa na joto wakati wa baridi linaleta joto. Nyumba hii ya nne ikiwa imejengwa juu ya mwamba. Nyumba hii ya Graham imeshuka mwamba huo kwa awamu nne kama unavyojionea hapo. Nyumba ya tano, nyumba hii imejengwa kwa kutumia mbao, imejengwa ndani ya mazingira ya mteremko. Nyumba inayofuata, nyumba hii ya Bakafloit imejengwa katika mazingira ya ardhi ilivyo na kuacha paa likionekana pekee kama unavyojionea hapo. Nyumba nyingine ni hii hapa. Paa la nyumba hii inafanana na ngozi ya joka kubwa. Duniani kuna mambo. Bado sijamaliza. Kuna nyumba nyingine ambayo ni hii hapa. Nyumba hii inaweza kubadilisha mazingira yake kulingana na hali ya hewa. Kuna nyumba hii, sauti ya bahari inasikika katika nyumba hii ya taifa la Chile. Watu bana, kwa leo ngoja nimalizie na nyumba hii ya mwisho. Madirisha ya saruji ya nyumba hii yameongeza kawi ya juu inayoingia kama unavyojionea hapo. Mtazamaji wa OSTV, na imani umeenjoy na kujifunza hicho ambacho kwa leo hii nilichokuletea. Endelea kufuatilia OSTV Tanzania. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii fupi ni mimi Mohamed Likote.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.